Dhumuni la kuwaita na kuwaomba na kuwaalika kufika leo hii kwenye ukumbi wetu huu wa Idi Nyundo siku ya leo ni kuwatangazia rasmi kwamba tunakwenda sisi kama wilaya ya Temeke kufanya jambo ambalo tumeliita Temeke Gulio. Pigeni makofi. Na lengo kubwa la kufanya Temeke Gulio ni kutoa fursa adhimu kwa wafanyabiashara, hususan wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanafanya biashara zao ndani ya wilaya ya Temeke kuweza kufanya biashara zao, kuweza kutangaza biashara zao na kutengeneza mfumo mzuri rasmi ya watu wafanyabiashara wadogo wadogo kufanya biashara zao. Na niseme tu kwamba kwenye Temeke Gulio, katika kipindi chote ambacho tutafanya hii kampeni, tumelenga kubeba hawa wenzetu wa machinga, na tunataka sana wamachinga waione hii kama fursa, kwa sababu tutakwenda kufanya magulio kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo yao ambayo ofisi ya mkurugenzi imeweza kuyaainisha kwa ajili ya wao sasa kufanya biashara katika maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo ni rafiki na maeneo ambayo yanafikika kwa urahisi. Pale Mbagala Zakhem kuna eneo limetengwa kwa ajili ya kuweka wamachinga, upande huu wa Dar Live, lakini upande huu wa Zakhem. Wenzetu wa Coca-Cola wamesema wako tayari kuboresha lile eneo likawe na viwango vizuri ili wafanyabiashara wa machinga waweze kufanya biashara zao vizuri. Tuwapigie makofi Coca-Cola. Lakini pamoja na hayo, wamesema wako tayari kuwezesha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga kupata aidha friji ama zile coolers, na wamelenga zaidi akina mama na vijana. Na hivi tunavyoongea, jana uongozi wa Coca-Cola walikuwa Zakhem Mbagala, wamefanya vipimo vyao na wamesema wako tayari kuungana na serikali, kuungana na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya wafanyabiashara wa ngazi zote kufanya shughuli zao za kiuchumi ili ziwe na tija zaidi. Kwa hiyo tuwapigie sana makofi Coca-Cola. Kuna masoko Temeke yalijengwa bila ushirikishwaji mzuri wa wananchi, yakawa yanasuasua. Sasa hili la kuwapanga ndugu zetu wa machinga imekuja kama fursa ya sisi kuweza kuwaelekeza kule waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufanya biashara zao bila bugdha yoyote. Na ndio maana kwenye kikao hiki tumealika wenzetu wa TARURA, TARURA upo pale, tumealika pia wenzetu wa LATRA. LATRA, naomba msimame niwaone. Mko mbali sana, mjoeni karibu, nyinyi wadau, kwa sababu maelekezo yanayoendelea sasa hivi ni lazima maeneo yote ambayo tutapeleka machinga masoko, ni lazima sasa tutengeneze ruti, madaladala ni lazima yaingie kwenye masoko yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana LATRA kwa kuweza kufika kwenye kikao hiki, na najua amefanya vikao na kamati ndogo ambayo niliunda ofisi yangu, lakini pia amefanya vikao na mkurugenzi kwamba tutasaidiana kuweka utaratibu mzuri, mabasi yaende kwenye masoko yetu, mabasi yaende kwenye maeneo ambayo tutapanga wa machinga, ili wananchi wafuate bidhaa kwa machinga, na sio tena machinga afuate bidhaa yaani amtafute mwananchi. Lazima tubadilishe kidogo mentality ili tupanue wigo wa maeneo yetu, lakini pia tupanue wigo wa kufanya biashara. Sasa kama nilivyosema, tumeainisha maeneo 20. Lakini pia mpaka hivi sasa tuna wamachinga ambao tumewajua, tumewatambua 5875. Na katika hao ambao mpaka hivi sasa wamepata nafasi na wamejiandikisha, wameomba, ni zaidi ya 1600. Tuwapigie makofi hao wenzetu ambao wameomba. Na bado tuna nafasi zaidi ya 3000 ambazo ziko wazi kwenye maeneo ambayo tumeyatenga. Kwa hiyo tunatoa rai, tarehe 18 ni mwisho.
Wa kuhamia kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kwenye hii barabara ya Kilwa Road. Hatutarajii kuanzia tarehe 19 kuona biashara zinafanyika pembezoni mwa barabara, kwa sababu maeneo tayari mmeambiwa na matangazo yanaendelea.